Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Penzi lao kiukweli linazidi kunoga, penzi lao kiukweli linazidi kupendeza kile itwayo leo. Na Marioo anavyoonekana ni kwamba anampenda sana Paula. Lakini vile vile si tu Marioo kumpenda Paula, hata Paula pia anampenda sana Marioo. Watu wanaombea hawa watu bwana waweza hata kufunga ndoa kutokana na hiki ambacho wanakuwa wanakionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanapendana sana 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 sana. So hapo watu wanasema kwamba sasa hivi Marioo hata uso umetakata kwenye penzi la Paula. Yaani Marioo hata uso umetakata, yale madoadoa yamekwisha, sasa hivi Marioo anang'ara. Unaona bwana, watu wanasema ni kwa sababu ya Paula. Paula kambadilisha mwamba, Paula kamfanya jamaa awe safi. Ya, ukipendwa bwana, kuna raha sana. Kwa sisi ambao tunapendwa, tunafahamu raha ya kupendwa. Unajikuta tu unaanza kunawiri na nini na vitu kama hivyo. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema sijui nacheka nini lakini Paula. Huyu akaja akasema kwamba kuna kimbilikimo kiko hapo kinakutekenya na hukioni. Okay. Kwa sababu kwamba bwana anataka mambo ya kujionesha onesha sana hajazoea. Anasema kwamba hayo mambo ya kujishaua shaua, sasa binti anataka afanye maringo, mpenzi ana hizo, kwamba mpenzi hana hizo pigo. Anasema kwamba utanyoka tu, sio kila mtu anapenda kujionesha onesha, mnapapasana papasana muda wote. Hapo binti alitaka apigwe kiss, akakuta mtu ndio kwanza hataki hayo mambo. Namkubali sana Marioo na atamnyosha Paula. Akaja akasema yeye ndo kaposti, tuliza wenge kenge wewe. Huyo Marioo wako unayesema hataki shobo ndo kaposti. Kwa sababu kwamba hata kama kaposti yeye, mimi naongelea kwa huyo binti. Anadhani wanaume wote wanafanana matendo, akai kwa kutulia. Anasema kwamba likikuuma sana basi ni roge. Huyu akaja akasema kwamba yani hayupo romantic kabisa Marioo. Kwa sababu kwamba mbona kama wameanza kufanana. Huyu akaja akasema kwamba mnaogopana. Anasema mnaonekana hampendani kabisa. Ingelikuwa Rayvanny ashamrukia, mioyo yenu inaongea bwana, hamna kitu. Huyu akaja akasema kwamba kitoto kina eti kitoto akikai kwao hiki kila kucha kutwa kipo kwa wanaume. Anasema kweli Kajala Masanja kazi anayo. Kwa sababu kwamba tania mtoto wa Kajala Masanja, wewe Paula bwana kwenye furaha yako ipo, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba du watoto nyie kueni private kidogo basi, maana du tunahifadhi haya matukio, ipo siku tutayaonesha. Tuangalie video.